Bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Mpya TV? E bwana, tunafahamu baada ya Vodacom kuachia kijiti kama main sponsors wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sasa NBC ndio main sponsors wa Ligi Kuu ya soka Tanzania Bara, ambapo baadaye GSM waliweka pesa kama co-sponsors. Kuelekea mchezo wa debi utakaopigwa tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021 pale Mkapa Stadium, mamlaka za soka nchini zimeitaka klabu ya Simba kuvaa jezi zenye nembo nyingine ya mdhamini mwingine ambaye ni mdhamini mwenza GSM. Disemba 2, Simba walikaa kikao na kuandika barua kuelekea kwa mamlaka husika kuhitaji ufafanuzi kuwa inawezekana vipi kisheria kuvaa jezi yenye nembo ya mpinzani, na baadaye hawakupata majibu yoyote mpaka hivi sasa. Wekundu wao wa Msimbazi mpaka sasa hawana dalili zozote za kukubali kuvaa jezi zenye nembo ya mpinzani wao mpaka watakapopata ufafanuzi unaoeleweka kisheria. Nje na hapo haitowezekana. Mpaka sasa taarifa ni kwamba kikao kati ya Simba, Yanga na TPLB kuelekea mchezo huo kitakaliwa siku 2 kabla ya mchezo wa debi, ambapo CEO wa Simba Barbara Gonzalez atafika na jopo la wanasheria kuulizia uhalali wa kutumia nembo nyingine kwenye jezi zao tofauti na ile ya NBC. Mpenzi mfuatiliaji wa taarifa zetu, ni nini maoni yako kuhusiana na jambo hili? Drop comment yako below kwenye comment section, kisha bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako na utakuwa umetisha.